Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ninakubali, naweza nikachukua hiyo lawama kwamba tulijichelewesha kidogo kufanya hayo maamuzi, na ndicho kitu ambacho kimetuletea shida wakati wa kuunganisha mifuko. Mtu wa private anasema mimi nalipa kodi ya serikali, nachangia 10% na mwajiri 10%. Nyie mwajiri wenu kwa kutumia kodi yangu anachangia 15, bado nyie mna mafao makubwa. Ndio hizi kelele ambazo tulikabidi tuunganishe mifuko alafu tuweke uianishaji wa vikokotoo.
Rais John Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii SSRA, Dr. Irene Isaka. Taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa iliyotolewa usiku wa Desemba 28, 2018 inaeleza kuwa Dr. Isaka atapangiwa kazi nyingine, kwamba uteuzi wa mtu atakayechukua nafasi yake utafanyika baadaye.
NSSF zamani na sasa hivi hakuna mabadiliko. Labda mwaka 2014. Mwaka 2014 kwa NSSF ilikuwa hupati mkupuo. Ulikuwa tu unapewa hiyo yote. Ndio maana mnaona mfuko wa NSSF ulikuwa una malalamiko. Wanakupa kishika mkono cha miezi 24 lakini hawakati kwenye pensheni yako na ilikuwa haina mkupuo. Lakini kwa mfuko wa PPF ilikuwa unapewa sasa katika ile milioni 100 utapewa milioni 25. Alafu milioni 75 itagawanywa sasa kwa 12. Kwa hiyo utakuwa unapata kila mwezi. Kwa hiyo hiyo ndio kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo mkupuo 25. Sasa kama ungelikuwa uko PSPF, hiyo 100 yako ungepewa milioni 50. Unaona? Milioni 50 ndio ingekwenda kuvunjwa vunjwa kwa lipo kwa mwezi. Sasa mtaona kwamba huyu mtu alijua atalipwa milioni 50 akakopa ile si mkopo wa nyumba wa milioni 25. Sasa haya mabadiliko yaliyokuja, anakuja kuwa sawa na wengine, anapewa milioni 25. Kwa hiyo kwa sababu alikopa milioni 25 anapata 0. Ndio hapo sasa anasema jamani, nimestaafu, sina chochote ninacholipwa, lakini hasemi zile anazopata kila mwezi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ndio hiyo.
Rais Magufuli amechukua uamuzi huo ikiwa zimepita takriban saa 10 tangu aliporudisha utaratibu wa zamani wa utoaji wa mafao kwa wastaafu wa serikalini.
Na kwa ufupi sana tunairudisha formula ya zamani. Ile ya zamani inabaki vile vile. Maana yake watu wataendelea kupata kwa mikupuo hivyo hivyo. Wa zamani walivyokuwa wanapata NSSF wanaendelea hivyo hivyo. Walimu huku ijina wanani walivyokuwa wanapata hivyo hivyo 50% hivyo hivyo, wakati serikali mpaka 2023. Kwa hiyo sasa hivi hili halipo tena.